Karibu Kigoma, karibu bandari ya Kibirizi. Naamini hali yako ni njema mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki cha Bandari Zetu. Nikukaribishe katika bandari ya Kibirizi hapa mkoani Kigoma, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara yake ya siku tatu kwenye mkoa huu wa Kigoma amefika katika eneo hili la bandari ya Kibirizi kuweka jiwe la msingi ujenzi wa mradi huu wa bandari ya Kibirizi pamoja na bandari ya Ujiji na jengo la utawala la bandari za Ziwa Tanganyika. Mradi huu kwa ujumla wake gharama yake ni zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 32, ikihusisha ujenzi wa gati katika bandari hii ya Kibirizi pamoja na jengo la abiria, bila kusahau jengo kwa ajili ya TRA wanaohusika na kusanya mapato pamoja na idara ya uhamiaji. Vile vile gati katika bandari ya Ujiji na jengo la utawala kwa bandari za Ziwa Tanganyika. Baada ya kuwasili hapa, Mheshimiwa Rais alipewa maelezo ya mradi na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Bwana Plasduce Mkeli Mbossa.
Mheshimiwa Rais, mradi huu wa Kibirizi ni sehemu ya mradi mkubwa ambao wenyewe unahusisha bandari tatu. Bandari hii ya Kibirizi, bandari ya Ujiji pamoja na bandari kuu ya Kigoma. Katika bandari kuu ya Kigoma tumejenga jengo jipya, lakini katika bandari hii ya Kibirizi tunajenga majengo ya kupokea mizigo, majengo ya abiria, kuna ofisi, lakini pia kuna ujenzi wa gati unaoendelea. Kwa upande wa Ujiji pia tunajenga majengo ya kupokea mizigo, ya kupokea abiria, kantini pamoja na jeti. Mheshimiwa Rais, mradi mzima una gharama ya shilingi bilioni 32 na umeanza mwaka 2019. Kwa sasa hivi kwa hapa Kibirizi mradi umefikia asilimia 69.5. Kwa upande wa Ujiji mradi umefika asilimia 61. Kwa upande wa majengo, miundombinu ya nchi kavu imekamilika kote na kwa sasa tunaitumia. Hii bandari ya Kibirizi ni bandari ambayo pia inahudumia nchi za jirani. Kwa hiyo tunao watu wa immigration, watu wa TRA. Lakini kwa upande wa Ujiji ile ni local port, inahudumia vijiji vya karibu na Kigoma. Changamoto kubwa ambayo tuliipata ilikuwa ni kuongezeka kwa maji katika ziwa Tanganyika. Ni kitu ambacho kinatokea mara chache, lakini ilisababisha kusimamishwa kwa mradi kidogo na ilisababisha design zirudiwe. Kama unavyoona hapa Mheshimiwa Rais, maji eneo lote hili hapa ambalo tutakuonyesha upande wa huko lote limekuwa reclaimed na ilitengenezwa methodology ambayo inaitwa cofferdam ambayo inazuia maji ili kuwezesha ujenzi uweze kuendelea. Lakini pamoja na changamoto hiyo, hii methodology iliyopatikana na mkandarasi, sasa hivi ujenzi unaendelea. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mara baada ya maelezo hayo ya mradi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, Mheshimiwa Rais akaweka jiwe la msingi kwa kukata utepe katika ujenzi wa mradi huu wa bandari ya Kibirizi unaoenda sambamba na ujenzi wa bandari ya Ujiji pamoja na jengo la utawala la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa bandari za kanda ya Ziwa Tanganyika. Baada ya kuweka jiwe la msingi na kutembelea miundombinu ya eneo la ujenzi wa mradi wa bandari hii, hasa katika eneo la gati lenye urefu wa mita 256 na kina cha mita 7, ule msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone ukadhihirika. Hapa Mheshimiwa Rais alizungumza na wananchi hawa wa eneo la Kibirizi katika mkoa wa Kigoma na akatoa maelekezo kwamba barabara inayokuja katika eneo la bandari hapa Kibirizi ijengwe tena kwa kiwango cha lami. Hii ikageuka kuwa neema kwa wakazi hawa wa mkoa wa Kigoma.
Nimekuja kuweka jiwe la msingi ya bandari yetu ili ijengwe, biashara baina yetu na nchi jirani zifanyike kwa ufanisi mkubwa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuirejesha Kigoma kuwa kitovu cha biashara, na ndio maana mambo mengi tunayaleta sasa hivi Kigoma. Tunajenga bandari, umeme wa kutosha tunaleta sasa Kigoma ili watu waweze kufanya biashara vizuri, wawekezaji waje na mambo mengine. Lakini nataka niwaambie, nimekagua bandari, maendeleo yanakwenda vizuri. Lakini wakati naingia Sikufurahishwa sana na sura niliyoiona wakati naingia. Na kwa maana hiyo nimeteta na waziri wa uchukuzi na mawasiliano kwanza wawasaidie TARURA kuijenga barabara ile inayoingia huko. Lakini la pili, sikupendezwa na vibanda nilivyoviona. Na kwa maana hiyo kuna haja ya uongozi wa mkoa na wilaya hii kuliangalia hilo eneo, washirikiane na wataalamu kufanya ramani itakayopendezesha eneo hili la biashara kuingia bandarini. Ombi langu kwenu wafanya biashara wa eneo hili, tukubaliane na yale yatakayokuja kufanyika, kwa sababu maendeleo ni lazima kuharibu kwanza, si ndio? Kwa hiyo itabidi lazima tubomoe vibanda vilivyopo, tufanye ramani mpya, alafu soko litakalokubaliwa lijengwe, alafu wale wale walioondoshwa warudishwe kwenye soko jipya. Kwa hiyo wakati mimi nakwenda kutafuta fedha za kujenga eneo hilo, naomba nanyi mwanze kujipanga sasa kupitia umoja wenu wafanya biashara, mkubaliane na wilaya jinsi patakavyotengenezwa hapo, ili mtu akitoka bandarini kuzuri akute na wafanya biashara wamekaa pazuri, wanapita barabara nzuri na biashara ziende vizuri. Kigoma oye!
Baada ya neno la faraja kwa wakazi hao wa eneo la Kibirizi katika mkoa wa Kigoma kutoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wananchi nao wakatoa neno, lakini kubwa walizungumza matarajio yao baada ya ukamilishaji wa mradi huu wa bandari hii ya Kibirizi, huku meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika Edward Mabula akizungumzia matarajio ya TPA baada ya ukamilishaji wa mradi huu wa bandari ya Kibirizi.
Kwa kweli ujio wa mradi huu una faraja kubwa sana kwa sisi wana Kigoma, wasafirishaji na sisi tu, hata majirani zetu wanaotuzunguka Kongo, Burundi na Zambia, kwa sababu wote wanapitisha mizigo yao katika bandari hii ya Kibirizi. Tunafarijika kwa kweli. Huu ulikuwa ni mwalo tu wa kawaida, lakini baada ya serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania TPA kuwekeza hapa, sasa inakwenda kuwa bandari, na kama mnavyoona kupitia rais makini wa serikali makini Mama Samia Suluhu Hassan, kuna uzinduzi wa uwekaji wa jiwe la msingi katika bandari hii ya Kibirizi.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa mambo ambayo ametufanyia hapa Kigoma, katika bandari la Kigoma.
Kwa kweli tunashukuru sana mradi huu kuja hapa, kwa sababu tulikuwa miaka ya nyuma iliyopita kuanzia 93 tuliweza kufanya shughuli zetu katika mazingira magumu. Tulikuwa tujaboreshewa bandari, ilikuwa ni bandari ya kienyeji ambayo tulikuwa tunapanda kutaka kupanda boti, kuweka mizigo kwa shida sana. Lakini mradi ulivyoanza sasa hivi moja kwa moja tumepata vitu vya kuweza kusababisha kufanya kazi kwa urahisi. Kwa mfano tuna madaraja yako hapa na sasa hivi tunaenda kujengewa gati zuri la kuweza kuwa tunapakilia mizigo yetu. Isitoshe, bandari ilikuwa haina store za kuhifadhia mizigo, lakini sasa hivi sasa kuleta store, wanaanza kuleta pallet, inatutia nguvu. Na sisi mabaharia tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana wa kutumia nguvu kubwa katika kupeleka maboti yetu huko tuendako, ambapo ni Burundi, Kongo na Zambia. Lakini sasa hivi tunatumia nguvu kidogo katika hali ya kupaki maboti yetu na kisha kuendelea na shughuli zetu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu, kwa kutuongezea miundombinu. Spidi inaonekana bandari inakwenda vizuri, na kesho kesho kutwa itakuwa faida kwetu sisi, watoto zetu na wajukuu zetu. Kwa kweli mama aendelee kulindwa na Mwenyezi Mungu kadri Mungu anavyoweza kumlinda, ili Watanzania wote wafaidike na bandari hii, kwa sababu mpaka sasa hivi kupitia Kongo, Burundi, wafanyabiashara wanafaidika na bandari hii na wanaendelea kufanya kazi katika hali iliyo salama zaidi, na bandari imekaa vizuri. Itapokuwa imekwisha zaidi, tutafaidi zaidi na zaidi na zaidi. Mungu ambariki sana mama kwa kutuletea miundombinu sahihi.
Bandari ya Kibirizi ni bandari ya pili kwa ukubwa kwa hapa Kigoma. Bandari ambayo inahudumia boti za tani 100 mpaka 150. Bandari ambayo huku nyuma actually haikuwepo bandari, ilikuwa ni mwalo tu ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya uvuvi, na vile vile ilikuwa inatakiwa wakazi wa hapa waingie ndani kabisa kule ziwani kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za usafirishaji wa mizigo. Lakini serikali baadaye kupitia mamlaka ya bandari ikaboresha miundombinu ya hapa mpaka tukaanza kuhudumia sasa hivi takriban mpaka boti 10 kwa siku na mapato yameongezeka. Na hapa sasa hivi tunazungumzia mradi mkubwa ambao unalenga kwenye masuala ya kimkakati ya kimapato kwa serikali. Mradi huu ambao TPA imeingia na kampuni la Kichina inayoitwa China Railways 15 Group Corporation uliingiwa mwezi Januari mwaka 2019, japokuwa kazi hasa ilianza mwezi wa tatu mwaka 2019. Ni mradi wa miezi 24 ambao ulisainiwa kwa nia nzuri kabisa, na katika mradi huu tuna mhandisi mwelekezi kampuni ya Kitanzania ya Ambicon Engineering ambayo inasimamia mradi huu. Huu ni mradi ambao mpaka sasa hivi umeshafikia asilimia 66 kwa jumla, na mpaka sasa hivi mradi huu wa Kibirizi umeshatumia bilioni 17 na laki 9. Ni mradi mkubwa kabisa, na bandari hii ya Kibirizi inahudumia mizigo mingi inayokwenda Kongo. Ni mzigo kama saruji, simenti inakwenda Kongo, na vile vile kuna mizigo mingine inakwenda Burundi, lakini hususan ni bandari za Baraka na Uvira zilizoko Kongo. Kwa hiyo utagundua kwamba bandari hii ya Kibirizi ni muhimu sana kwa mahusiano ya kinchi, ya kijirani. Inahudumia nchi tatu, kwa maana Tanzania inahudumia nchi ya DRC Kongo na nchi ya Burundi. Mpaka sasa hivi bandari hii ina mapato ya takribani milioni 50 mpaka 65 kwa mwezi, lakini kama mradi huu utakamilika kama ulivyopangwa na kuwa na gati ndefu ya mita 259 na kina cha mita 7, inaweza kuhudumia mpaka boti 25 kwa siku, na hivyo kutriple mapato. Mapato sasa hivi ya milioni 50 mpaka 65 yataongezeka mara tatu na kuwa milioni 100 mpaka 150 kwa siku. Ni mradi mkubwa sana ambao tunaamini kabisa taasisi yetu ya TPA inafaidika nao, na vile vile jamii ya hapa ya wana Kigoma wa eneo hili inafaidika nao sana. Labda tunichukue fursa hii pia kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa nafasi hii, pesa hii itumike kwa ajili ya kuboresha bandari hii ambayo kwa sasa hivi inazidi kufanya kazi vizuri zaidi, na tunaamini kabisa ikamilika, serikali hii nayo pia itafaidika na bandari hii.
Hitimisho la ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Kigoma ni katika eneo hili la manispaa ya Kigoma Ujiji, na hapa ni katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mheshimiwa Rais anawasili hapa na kulakiwa kwa bashasha kubwa na wananchi wa mkoa huu wa Kigoma.
Mheshimiwa Rais, mbali na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa mapokezi mazuri waliompatia kwenye ziara yake, lakini pia alizungumzia swala zima la uimarishaji wa miundombinu ya bandari, hasa baada ya kuweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa bandari ya Kibirizi katika mkoa huu wa Kigoma.
Kote nilikopita wana Kigoma ni wakarimu, nilikabidhiwa zawadi na mazawadi mengine yametolewa hapa leo. Niwashukuru sana sana kwa ukarimu mkubwa huu kwangu na msafara niliofuatana nao. Ndugu zangu, kama nilivyosema asubuhi ya leo, nimekwenda kutembelea bandari yetu ya Kibirizi, na nilipopita pale niliona hali ya wafanya biashara ambayo haikuniridhisha kabisa. Hivyo basi nimemwachia agizo mkuu wa mkoa pamoja na Wizara ya Ujenzi watengeneze barabara, lakini pia tuje na ramani itakayojenga soko maeneo yale, na wafanya biashara wa eneo lile wakae kwenye soko lenye huduma zote.
Mapema, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alizungumza katika mkutano huu wa Mheshimiwa Rais, ambapo aligusia swala la bandari ya Kibirizi pamoja na bandari kavu ya Katosho.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa bandari hatuna budi kukushukuru sana kwa kutuwekea jiwe la msingi leo kwenye bandari ya Kibirizi pamoja na Ujiji. Na maagizo yote au maelekezo yote uliyotoa kwa pale Mheshimiwa Rais, naomba kukuhakikishia kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi. Mradi ule utagharimu takriban shilingi bilioni 32 na umefikia asilimia 66. Tunategemea utamalizika, mkandarasi atamaliza kazi hiyo mapema mwakani. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, Mheshimiwa, bandari ya Katosho tunaijua na tunaamini kwamba Kigoma haiwezi kufanyika kituo cha biashara bila kuwa na bandari kavu ya Katosho. Kwa vile tunaendelea kuifanyia kazi na tunaamini hivi karibuni itamalizika ili tuifanye Kigoma kweli ni kituo cha biashara ambacho itabadilisha sana wananchi wa Kigoma.
Hakika Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Nasi kama bandari tunasema asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakazi wa Kigoma wanasema asante sana mama, urakoze chane, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.